Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Kuna uvumi mwingi sana ambao umeshausikia kuhusiana na fimbo ya Mwalimu Nyerere, wengi wakihusisha na imani za kishirikina na vitu kama hivyo hapo, lakini mimi kazi yangu huwa ni moja tu, kumaliza utata kama huu na kuwekana sawa, au sio bana? Leo hii nimekuletea ukweli kuhusiana na fimbo ya Mwalimu Nyerere. Ukweli huu utakushangaza kidogo kwa sababu maybe hujawahi kusikia popote, lakini hii mimi nakupa ni exclusive. Naitwa Charles Skills, haya ni mastori ya Bongo. Tafadhali tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza bana, au sio? Okay, basi mimi naomba nikugusie kwamba fimbo ile Mwalimu Nyerere haikuwa na ushirikina wowote, na alikuwa hana fimbo moja, alikuwa ana fimbo nne, na sababu kubwa ambayo ilimfanyia kushika fimbo zile ni kwa sababu ya kuacha sigara. Unataka kujua ilikuwaje kuwaje hiyo? Basi mkasa mzima umesimuliwa na aliyekuwa mkewe, yani hapa namzungumzia Maria Nyerere. So tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza bana, okay? Wengi waliopata kumuona Mwalimu Nyerere walikuwa wanamuona akiwa na fimbo ndogo mkononi. Kwanza kabisa ijulikane Mwalimu hakuwa na fimbo moja kama nilivyokujuza, au sio bana? Alikuwa na fimbo nne ambazo zote wakati wa kutoka nyumbani alikuwa akichagua mojawapo ya kushika. So unaweza ukahisi ni moja ile ile, lakini zilikuwa kwa idadi ni nne, ila yeye anachagua leo atoke na ipi, au sio? Sasa bwana, baada ya Watanzania kuona Mwalimu kila anapoenda yupo na fimbo, hapo ndipo dhana ya fimbo kuwa na miujiza ama uchawi ilipoanzia. Na kuna dhana nyingi sana ambazo zimezungumzwa bwana na wabongo, maneno ya waja. Kuna wanaosema kwamba Nyerere alishawahi kuisahau fimbo yake, na kuna watu wakajaribu kuiiba lakini ikawa nzito sana, wakashindwa kuinyanyua mpaka alipokuja mwenyewe. Noma. Lakini kuna wengine wakasema kuwa fimbo ilimwezesha kutabiri mambo ya mbeleni. I say. Lakini haikuwa kweli bwana, na hakuna ukweli hata kidogo, wala hakuna uthibitisho wa mambo hayo. Sasa kwa nini Mwalimu alitaka kushika fimbo? Hapa ndipo ambapo kwenye key point. Kwa nini Mwalimu aliamua kushika fimbo? Jibu ni kwamba mkewe Maria Nyerere, yeye alisema kwamba hapo awali Mwalimu Nyerere alikuwa anavuta sana sigara. Sasa Mama Maria anasema, amenukuliwa akisema mume wangu alikuwa na fimbo nne, nyingine alinunua, nyingine alipewa kama zawadi. Lengo la kutembea na fimbo hiyo ilitokana na nia yake ya kuacha kuvuta sigara. Alipotaka kuacha, alipewa fimbo kama njia mbadala ya kushika kitu mkononi ili aweze kuacha. Hayo ni maneno ya Mama Maria Nyerere. Bwana. Kila mtu bwana anajua kuwa kuvuta sigara ni hatari kwa afya, na kila mvuta sigara huwa anakuja kuwa addicted baadaye. So ukiacha unakuwa nervous kidogo, yani inakuwa ni ngumu sana kuikubali ile hali ambayo imekukuta. Sasa hii ndio maana baada ya Nyerere kushauriwa kuacha kuvuta sigara, aliamua kuwa na kitu cha kushika mkononi. Haya, anapotaka kuongea na watu au kufanya jambo. Madaktari hili watakuwa wanalielewa. Yani ili kuongea na mtu ama kuongea na watu, Mwalimu alikuwa kashazoea lazima awe na fegi mkononi. So ikabidi awe na fimbo ambayo hii ndio itakuwa ina replace ile sigara, au sio bana? Gertrude Mongella yeye alisema, Mwalimu aliniambia kuwa alikuwa so nervous kutokana na kuacha kuvuta sigara. Hivyo hali hiyo ilimpelekea kuwa mwoga hata mbele ya watu. Kilichomsaidia akishika fimbo anakuwa kawaida. Chunguza hotuba zake nyingi mpaka ashike kwa nguvu fimbo yake, alisema Mongella. So hivyo inabidi ufahamu kuwa fimbo ile haikuwa na uchawi wala miujiza yeyote ile. Sababu ilikuwa ni kwamba Mwalimu alihitaji kuacha kuvuta sigara.
au sio? Hebu tuambie wewe katika maoni yako hapo, je, una lipi la kuzungumza kuhusiana na mkasa huu? Je, kisa hiki ulikuwa unakifahamu au ndio kwanza unakisikia leo? Ila tatizo la wabongo bwana, sisi hatutaki kuaminiana. So unajua kuna baadhi ya watu watasema muongo wewe na nini, lakini mimi nimekutobolea siri ambao ulikuwa uifahamu. So unachotakiwa kufanya kuanzia sasa ni kufanya utafiti wako binafsi sasa na kuchunguza kiundani zaidi na kujua je, ni kweli ama si kweli. Na kama unang'ang'ania kwamba fimbo ilikuwa na miujiza, hebu itafute hiyo miujiza palipothibitishwa, nitafuta uthibitisho hiyo miujiza, au sio bwana? Hivyo ndivyo ambavyo huwa tuna proof na si kubisha tu kwa maneno ya kawaida. Bana, mimi ni Charles Skills, haya ni mastori ya Bongo. Tafadhali subscribe time hii hapa kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kila siku.